Charles Abel, karibu tuzungumze naye kuhusiana na mchezo wa leo Simba ambapo amefanikiwa kufuzu katika hatua ya makundi. Aggregate ikisoma 3-3, lakini mzani wa magoli ikiwa walishinda, walipata goli mbili kule Ndola Zambia ikiwa suluhu ya 2-2, lakini hapa Azam Complex suluhu ya 1-1. Simba amefuzu makundi akiwa hana clean sheet. Charles, hii inaita tafsiri gani hasa kwenye timu kama Simba ambayo tumezoea anafanya vizuri kwenye michuano hii?
Tafsiri ambayo inakuja ni kwamba Simba kama timu wanatakiwa wajitathmini na wafanyie kazi hiyo tathmini kuelekea katika mechi ambazo zinakuja mbele yao, kwa sababu maana yake hapa ni benchi la ufundi na wachezaji kiujumla, kwa sababu ukiangalia hizi mechi mbili ambazo wamemaliza wakiwa wameruhusu mabao katika mechi zote mbili, kwa maana ya 2-2 Lusaka Ndola na 1-1 Dar es Salaam. Aina ya mabao ambayo Simba wamekuwa wanafungwa ni mabao ambayo yametokana zaidi na weakness ya kitimu. Yani tunaheshimu ubora wa Power Dynamos, lakini makosa binafsi ya Simba ndio yamechangia kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia mechi ya kwanza, ni goli la kwanza la Power Dynamos lilitokana na makosa ya kimuundo wa ulinzi wa Simba, na bao la pili lilitokana na uzembe wa golikipa Ayubu Rakledi. Ukija leo ni goli ambalo pia goli ambalo amelipata Power Dynamos, ninaweza nikasema ni kosa ambalo amelifanya golikipa, hesabu zake hazikuwa sahihi langoni, lakini pia Simba mfumo wao, muundo wao mzima wa kujilinda haukuwa vizuri, kwa sababu mpigaji alikuwa na takriban nusu dakika ya kuweza kupokea mpira na kufanya maamuzi mpaka anapiga. Hakuonekana jitihada zozote za kumkaba mchezaji wa timu pinzani ambaye alikuja kufunga lile bao. Kwa hiyo sasa kwa timu kama Simba, kwa stage ambayo ipo, inaingia hatua ya makundi, inakwenda kushiriki mashindano ya African League, Football League, na ina mahitaji pia ya ligi kuu, sio kitu kizuri, kwa sababu watakutana na timu bora zaidi ya hizi ambazo wanakutana nazo kwa wanakoenda, timu ambazo kila kosa moja ambalo wanalifanya itakuadhibu. Ukiangalia katika mchezo wa leo, sio ukiondoa tu kosa hilo la bao ambalo Simba walilifanya, bado kulikuwa na makosa mengine kama ya kupoteza mipira katika maeneo hatarishi, lakini tu kwa bahati nzuri kwao ni kwamba Power Dynamos hawakuwa clinical enough kutumia zile nafasi ambazo zilitokana na makosa ambayo walikuwa wanafanya wachezaji wa Simba. Kwa jambo la msingi ni wao kufanya tathmini na kuenda kwenye viwanja vya mazoezi, kwa sababu viwanja vya mazoezi ndivyo ambavyo vinakupa nafasi ya wewe kurekebisha kile ambacho umekifanya kwenye mechi.
Hii inaita tafsiri kwamba hata Simba wamestruggle kutinga makundi kwenye mechi hizi mbili home and away.
Of course ukiangalia kwa level, unajua kuna standard ambayo Simba aliiweka. Ukiangalia kuanzia 2000 na msimu wa 18 19 walivyoingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Ukiangalia msimu wa 2020 21 ambao waliingia tena, na hii msimu uliofuata Simba hawakuwa wako dominated kwa maana ya performance, na vikosi vyao sio kama vilikuwa vinafanya sana makosa kama ambavyo tumeona kikosi chao cha sasa. Kwa hiyo ile standard ambayo Simba walitengeneza, aina ya mpira ambao walikuwa wanaucheza na namna ambavyo walikuwa wanamfanya mpinzani ya struggle kucheza na Simba. Yani zamani ilikuwa ni hatari, yani hakuna, kila timu ilikuwa inakuja kucheza na Simba Dar es Salaam zilikuwa zina hofu. Lakini ukiangalia leo Power Dynamos wanaonekana kama wanakuja hawana hofu na Simba. Sasa kwa taswira ya Simba ambayo imeijenga kwa ukubwa ambao imesha kupata katika mpira wa Afrika, maana yake kuna level fulani, kuna kazi fulani lazima ifanyike tena, kwa maana ya kurudi katika yale makali yao ambayo waliozoea au kwenda juu zaidi. Lakini kiuhalisia bado Simba ile standard ambayo waliiset katika mashindano ya ligi ya mabingwa, yani mashindano ya klabu Afrika, kuna namna fulani bado hawajaifikia, yani wana struggle kuifikia.
Ukiwatazama Power Dynamos ni wapinzani wa aina gani, namna ambavyo wamekuja? Ulisema pia walikuja kama wao walikuwa pia wanataka kufuzu.
Kwanza mimi nawapongeza Power Dynamos, hasa benchi lao la ufundi, kwa sababu ukiangalia namna walivyocheza mechi ya kwanza ni tofauti na walivyocheza leo. Mechi ya kwanza ilionekana kama walikuwa na, pamoja na kwamba kuna muda walikuwa wanaonekana tishio kwa Simba, lakini kuna wakati pia waliamua waliogopa Simba, tofauti na leo. Leo walikuja Dar es Salaam wakionekana hawaiogopi Simba na wanaonekana walifanyia kazi mapungufu yao. Kwanza walihakikisha eneo la katikati ya uwanja hawawapi huru Simba. Mipira mingi ambayo ilikuwa inaanguka, mipira second balls walikuwa wanaicheza wao. Lakini pia kitu kingine, ile physicality yao, uwezo wa kupambana mapambano ya mwili baina ya mchezaji na mchezaji, walionekana wamejiandaa vizuri, wamefanya sana mazoezi ya fitness kuelekea mchezo huu. Lakini pia hata ile hali ya Kujiamini, lakini pia na namna ambavyo walikuwa wako sharp katika kufanya maamuzi wanapokuwa na mpira. Wananyang'anya mpira kwa haraka na wanashambulia kwa haraka. Wakipoteza mpira unaona wanawahi kufika katika maeneo sahihi ya kujilinda. Kwa hiyo of course na ukiongeza uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kama Makwaza Junior, watu wengi walikuwa wanamtegemea mchezo wa leo Joshua Mutale, lakini ukiangalia performance ya Makwaza Junior eneo la katikati ya uwanja ule alivaa jezi namba 6, alikuwa na fantastic performance. Kwa hiyo ukiangalia hilo uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na namna ambavyo walivyocheza kitimu, of course walionekana wamekuja na kitu tofauti katika mchezo wa leo.
Timu zote mbili zimefanikiwa ku qualify kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii inaleta tafsiri kubwa au taswira gani kwenye ligi yetu mpaka hivi sasa? Kwa sababu kwa miaka hivi karibuni imekuwa ngumu Simba na Yanga wote kwenda katika hatua ya makundi.
Kwanza hii ni historia katika mpira wa Tanzania. Haijawahi kutokea kwa mara moja timu mbili za Tanzania zinaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo hii ni mwendelezo, mimi niseme ni mwendelezo wa ishara kwamba mpira wa Tanzania umekuwa, na mpira wa Tanzania umekuwa. Lazima tuwapongeze watu ambao wameingiza hela yao katika kukuza mpira wa Tanzania, kwa sababu leo tunaona timu zetu zinaweza zikasajili wachezaji bora wa ligi mbalimbali barani Afrika. Ukiangalia usajili uliofanyika katika dirisha kubwa, kuna maingizo ya mchezaji bora wa Kameruni, kuna maingizo ya mchezaji bora wa Ivory Coast. Kabla ya hapo kuna mchezaji bora tena wa Ivory Coast wa msimu wa nyuma yake alikuja Tanzania, unakuja mchezaji bora wa ligi kuu ya Rwanda. Kwa hiyo timu zetu zimeondoka huko, yani kutoka katika kusajili wachezaji kwa kubahatisha, zimeingia katika kusajili wachezaji ambao wana quality ya kuzipeleka katika hatua fulani, na hata mtazamo wa mashabiki umebadilika. Leo hii timu inakwenda ugenini, timu ya Tanzania, mashabiki, timu inakuwa haijapata matokeo ya ushindi, labda imepata hata sare, mashabiki wanaona kama bado kitu ambacho wamekipata ni kidogo. Kwa hiyo hii ni mentality ambayo inatoa ishara kwamba mpira wa Tanzania umekuwa, na lazima tuwapongeze wawekezaji wameingiza hela kwenye mpira na wamesaidia kwa kiasi kubwa mpira wetu kupiga hatua, na kadri muda unavyozidi kwenda tunaona ushindani hata kwenye ligi yetu ya ndani unazidi kuongezeka. Leo timu ambayo imepanda ligi kuu tu inamsajili mchezaji kutoka timu ya taifa ya Nigeria. Tunaona timu ambayo iko ligi, timu zetu za ligi daraja la kwanza, kuna hadi timu za ligi daraja la kwanza zinafanya usajili wa wachezaji wa kigeni, tena wengine wa kutoka timu za taifa. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba mpira wa Tanzania unakuwa, na mpira unavyokuwa maana yake lazima pia tubadilike. Mentality za mashabiki zibadilike, mentality za viongozi zibadilike, na tuendane sasa na mahitaji ya soka la kisasa, kwa maana lazima tuhakikishe tunaboresha miundombinu ya kuchezea, lazima kiwango cha uchezeshaji wa waamuzi kibadilike kiwe cha standard ya juu, lakini pia na vitu vingine ambavyo vinafanya mpira wetu uzidi kukua viimarishwe zaidi, kwa sababu tumeshatoka katika zile zama za giza na tunakwenda katika zama za nuru zaidi. Kwa hiyo lazima tuangalie yale maeneo ambayo bado tulibaki tuko nyuma tuyaboreshe ili mpira wetu uzidi kukua. Kwa hiyo kubwa nazipongeza timu za Tanzania, Simba na Yanga, kwa kuweza kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, na pengine mimi mtazamo wangu natamani sana kuona katika hatua ya makundi Yanga na Simba wanapangwa kundi moja. Yes, of course, natamani kuona Yanga na Simba wanapangwa kundi moja katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Shukrani sana.
Asante.